Unaambiwa huko mitandaoni kimenuka, kimeumana, bifu limeanza upya, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, na hili limechochewa mara baada ya watu kugombania zile streams, nani anaongoza, nani namba moja, nani namba mbili na vitu kama hizo. Licha ya kwamba walionekana design kama wamepeana mikono, akasema watapigiana masimu na nini, lakini ni kama mambo yameanza upya kabisa, na hii inaonekana wanasema Diamond amemchokoza mwenyewe Harmonize mara baada ya kupost na akasema hao ni watoto zangu, hawezi kuniambia chochote, mimi mwenyewe ndo nimewainua na nimewafanya wamekuwa hapo walipo. Kwa hivyo siku zote baba ndiye ambaye anapanga sheria. Kwao amesema yeye ataendelea kuwa namba moja mpaka pale ambapo ataamua yeye kuachia kijiti, lakini amesema kuanzia sasa na siku zijazo zote yeye ni namba moja mpaka pale ambapo atasema vijana wangu nawaachia kijiti. Lakini amesema kwamba hakuna mpinzani kwake yeye kwa sababu yeye ndiye ambaye ameonyesha ramani ya muziki wa Bongo Flava, amewatoa hao wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Lava Lava, Mbosso, Zuchu, au sio bwana? Kwao amesema kwamba yeye ndiye number one wa muda wote. Kwa haya aliyozungumza Diamond design kama vile amemchokoza tena Harmonize. Na je, kwa upande wako ni kweli Diamond yeye ndio namba moja kweli na hakuna wa kumtoa hapo? Nataka nisikie ukisema, kwa sababu mziki unauona na jinsi ambavyo unavyotembea na wasanii hawa wote unawafahamu. Namba moja ni yupi? Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Mbosso, Zuchu, Nandy, Marioo ama nani? Drop your comment kwenye comment section kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki. Hii ni Perfect Bongo TV, your favorite channel, na utakuwa umetisha na kutisha kinoma noma kama tayari utakuwa umesubscribe, kwa sababu unaposubscribe tunakuvuta karibu na unakuwa mwanafamilia wetu na unaendelea kupata mastori yote ya kijanja ndani na nje ya Bongo.